40 na ngapi hajafungwa. Ila leo sasa, si unakumbuka wiki iliyopita hapa Mo kamuita Mgunda. Yaani ndo anataka kula mkataba mnono. Ila kaambiwaje? Hebu tufukuzie kwanza huyu Nabi. Kwa hiyo mechi ya leo hii, Nabi leo ndo tunamuaga leo. Kwa sababu leo kwenye benchi lao lazima ulione na begi la Nabi lipo pembeni. Mwe mwandishi kama kini, angalia lile benchi la Yanga. Lazima uone begi la Nabi.
Wanasema kwamba wao furaha yao ni kuwafunga nyie.
Ndo kawaida yao, na ile kwa leo sasa hii tunagomea. Sababu Mo kamwambia Mgunda, hawa wanatufungaje? Mbona yule Mwarabu kamfunga? Hebu tuondolee huyu Tanzania, tuondolee mdomo, alafu wewe unakula mkataba mzito. Mgunda jana katoka Tanga, kasema niachie mie hiyo kazi. Kwa Mgunda
Wenyewe wanasema hivi, iwe mvua iwe jua. Jana mvua imenyesha, leo jua.
Ndio. Jana mvua imenyesha, leo jua. Ndio mambo ya Simba. Ukiona Anatoli inanyesha mvua na jua tu, ujue kaumia Yanga le. Na leo hatoki.
Kwa hiyo leo anakula ngapi?
Leo anakula mbili. Mimi nakwambiaje leo Phiri ana moja, Chama ana moja. Mbili tu anafungwa. Ndio na Nabi zinamfukuzisha.
Kwa hiyo hawatetemi kabisa.
Yaani leo atetemi yule. We pale kuna Inonga sasa hivi. Yule Inonga kasi kwa angalia sana hata kwenye ligi. Timu gani iloruhusu magoli machache? Yaani ile timu ya Mgunda sasa hivi, maana ile timu sasa hivi, maana wewe nasema mpaka sio ya Simba, timu ya Mgunda. Maana ile timu ya Mgunda sasa hivi ni balaa. Ile ile aloidharau.
Yanga wanasema wanaonekana kupiga mpira mwingi sana, lakini Mgunda amesema kwamba boli litembee.
Sasa Yanga ana mpira mwingi gani? Ule aliocheza na Al Hilal mpira mwingi. Anarukaruka tu hapa anashindwa kumfunga yule. Yule kajifia kabisa anajitafuta yule. Anarukaruka. Wewe ngoja tukutane na sisi makundi alafu tutamuonyesha mpira. Yes, anarukaruka tu hapa Tanzania marefa lio anambeba. Ndio maana kuna mechi nyingine unaona kabisa Yanga alikuwa anafungwa mpaka saizi kashafungwa ila anabebwa. Ndio maana afungwi. Kuna mechi moja ya Geita Gold kama unaiona ilikuwa ya kombe la Azam, lile alikuwa tayari anaondolewa. Dakika 5 tu zimebaki kaja kupewa tuta, kapata sare kawatoa wale watu, lakini Yanga anafungika ila anabebwa. Ndio maana kule hawezi kwa wanaume. Sasa na leo ndo tunamsafirisha yule Nabi. Begi lake leo walai lipo pale kwenye benchi. We mwandishi kuwa makini tu. Leo safari ndo inafika leo.
Haina no.